Naomba kila mtu akae. Naomba kila mtu upate mahali ukae. Somo langu leo linaitwa kafara ya damu. Mwambie mwenzako kafara ya damu. Mambo niliyoongea jana sikuyamaliza, lakini kwa sababu ya siku zangu za mkutano, kibali changu cha kuwa kwenye uwanja huu kinaendelea kuisha, ndiyo maana nafikiri niongee mambo mengi kama ninavyoweza. Kafara ya damu. Kwa kawaida ukiwauliza watu wa kawaida, jaribu kupata mahali ukae. Jana niliongea kwa habari ya ndoto, lakini bahati mbaya sikumaliza, muda wetu ulituishia. Lakini leo nilikuwa nakuomba tafuta mahali pazuri, kaa, pumzika, halafu nisikilize vizuri. Nitasoma kwenye kitabu cha Biblia Takatifu, kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 9 na mstari wa 2. Mhubiri sura ya 9 na mstari wa 2. Imeandikwa hivi: mambo yote yawatukia wote sawa sawa. Kuna tukio kwake yeye mwenye haki na kwake yeye asiye haki, kwa mtu mwema na kwa mtu mwovu, kwa mtu aliye safi na kwa mtu asiye safi, kwake yeye atoae kafara na kwake yeye asiyetoa kafara. Tumeona kwenye Biblia kumbe kafara ipo. Halafu neno kafara au wazungu wanasema sacrifice limeandikwa ndani ya Biblia mara nyingi sana. Na mimi huwa siwezi kudharau maneno yaliyoandikwa ndani ya Biblia mara nyingi. Neno kafara limeandikwa mara 19. Kafara, kafara, kafara. Sasa nielezee nini maana ya neno kafara. Of course tukienda kwenye nyumba za ibada, ama ni msikitini, ama ni kanisani, ama ni popote, ama ni jamatini, hawaongei sana kuhusu kafara, lakini ukimuuliza mtu mmoja mmoja anajua kafara ipo na kafara inaweza kutolewa. Lakini hebu nielezee kwa nini watu wanatoa kafara. Au kwanza nielezee kafara ni nini. Kafara kwanza ni mnyama. Anaweza kuwa ni ndege, anaweza kuwa ni kuku, anaweza kuwa ni mbuzi, anaweza kuwa ni ng'ombe, kondoo, anaweza kuwa ni mtu anayeuawa, alafu damu yake inatoka. Na hiyo damu yake inatolewa kwa ajili ya kusaidia mambo fulani fulani kwenye maisha ya watu fulani fulani. Ndiyo maana ukienda kwa mganga wa kienyeji, hakuna mganga wa kienyeji anayekwambia lete matikiti maji au lete machungwa au lete maembe. Mganga wa kienyeji atakwambia lete kuku mweusi, kuku mwekundu, lete jogoo, leta mbuzi, leta ng'ombe. Lengo lake anataka damu. Sasa kuna nini ndani ya damu mpaka watu wanatoa kafara? Kuna nini? Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 10 imeandikwa hivi: akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Haya ni maneno yameandikwa ndani ya Biblia. Walikuwepo watu wawili, ni wa baba mmoja na mama mmoja. Mwingine alikuwa anaitwa Kain, mwingine alikuwa anaitwa Habeli. Wote walikuwa wamezaliwa na baba mmoja na mama mmoja. Kimafanikio, mmoja alikuwa amefanikiwa sana na mwingine alikuwa hajafanikiwa.
Na bahati mbaya zaidi yule mdogo alikuwa amefanikiwa kuliko yule mkubwa. Sasa wivu ukamwingia. Unajua watu wengi wanaua watu, wanaloga watu, wanasingizia watu vitu, lengo hasa kubwa ni wivu. Akaona wivu, akamwambia ndugu yake, hebu twende tukatembee tembee shambani. Mdogo wake akajua wanakwenda kutembea. Walipofika shambani, bila shaka akaokota mawe akampiga mdogo wake mpaka akamuua, akafa. Alipokufa, damu ikaanza kuchuruzika chini ya ardhi. Ndipo sasa Mungu akazungumza, akamwambia yule muuaji, yuko wapi Habili ndugu yako? Yule bwana akasema, kwani mimi ni mlinzi wa Habili? Mungu akamwambia, nimesikia sauti ya damu ya ndugu yako. Nimesikia sauti ya damu ya ndugu yako inanililia katika ardhi. Hebu naomba wote tuseme, nimesikia sauti ya damu. Kumbe damu ina sauti. Damu ina sauti. Damu inapomwagika njia panda, inapomwagika mahala popote, damu ina sauti. Nimesikia sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Tumeona cha kwanza, damu ina sauti. Tumeona cha pili, damu ina uwezo wa kulia. Tumeona cha tatu, Mungu anaweza kusikia sauti ya damu. Na cha nne, Mungu akisikia sauti ya damu huwa anachukua hatua. Cha kwanza nimesema damu ina sauti. Cha pili, damu inaweza kulia. Cha tatu, Mungu anaweza kusikia sauti ya damu. Cha nne, Mungu anaweza kuchukua hatua kutokana na hiyo sauti ya damu. Kwa hiyo damu ina uwezo wa kuzungumza. Ndiyo maana kwenye kitabu cha Waebrania imeandikwa hivi, na Yesu mjumbe wa agano na ile damu inenayo mema. Unaona kuna damu za aina mbili. Kuna damu inayonena mema na kuna damu inayonena mabaya. Kwa mfano, damu ya Yesu Kristo ilipomwagwa msalabani, yenyewe inanena mema. Inasema wapone, wawe na uzima, wawe huru. Ni damu inayozungumza maneno mazuri. Ilimwagika miaka 2000 iliyopita, lakini bado sauti yake inazungumza, wapone, wawe na amani, uolewe, uchumbiwe, uzae, usafiri, upate mtaji. Kwa hiyo damu inayonena mema inanena mema mazuri juu ya maisha yako. Na leo ninaamuru damu ya Yesu inene mema juu ya biashara yako, inene mema juu ya ndoa yako, inene mema juu ya kazi yako. Lakini kuna damu inayonena mabaya. Hii ndiyo nataka kuiongelea hasa leo. Inazungumza mabaya. Hii damu maana yake ni nini? Kumbuka somo langu, kafara ya damu. Hii damu maana yake ni nini? Maana yake ni hivi. Maana yake kuna mtu asiyekupenda kwa sababu fulani fulani. Nilisema duniani watu wenye wivu hawakosekani. Unashangaa mfanyakazi mwenzako, kaka yako, dada yako, hata ndugu yako hakuzaliwa, hawakosekani. Anaona wivu. Anapoona wivu, sasa anakwenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anamwambia, leta kafara, toa mbuzi, toa kuku, nitakukomeshea, tutamkomesha. Basi huyu mdogo wako au kaka yako au jamaa yako anakwenda na mbuzi wake kwa mganga. Akifika kwa mganga, mganga anamchinja huyo mbuzi, ile damu inamwagika chini. Kwa kuwa kuna uhai ndani ya damu. Kumbuka tumesema damu ina sauti, damu inalia, damu inazungumza, na Mungu anaweza kusikia sauti ya damu. Ile sauti ya damu ya Habili, Mungu wa mbinguni alisikia na akatenda kazi.
Lakini ile sauti mbaya, damu ya mabeberu, damu ya mbuzi, damu ya kuku, Mungu wa dunia hii anasikia. Jina lingine la shaitani anaitwa Mungu wa dunia hii. Ndiyo maana ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 4 imeandikwa hivi, ambamo ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao. Shaitani anaitwa Mungu wa dunia hii. Sisi si Mungu wetu. Sisi Mungu wetu ni Mungu wa mbingu na nchi, lakini shetani ni Mungu wa dunia hii. Sasa unapokuwa na mtu ambaye mmegombana au hata hamjagombana, anakuchukia, hakupendi, anachofanya anakwenda kwa mganga, anamwambia nataka yule mama Eliza, yule mama Zawadi, yule mama Fatma, yule Bizuhula, nataka afe akiwa anajifungua. Mganga huyo atasema swadapta, tawile au sawa. Atasema basi wewe leta kuku. Ataleta kuku huyo mtu. Sasa hiyo kuku inachinjwa. Inapochinjwa, ile damu ya kuku inamwagika chini kwenye kihenge cha wachawi au kiwanja cha wachawi au nyumba ya wachawi. Inaweza kuwa njia panda au kwenye maji au kwenye mto au makaburini au chini ya mbuyu au popote. Ile kuku anachinjwa. Anapochinjwa sasa ile damu si imemwagika chini, inakuwa iko hapo chini hiyo damu. Hiyo damu ina sauti, inaanza kuongea hapo chini. Kwa kuwa imechinjwa, kwa kuwa imemwagika ili mama huyu asizae. Sasa hiyo damu inaanza kuzungumza, inaanza kuongea, Mama Zawadi asizae, Mama Zawadi asizae, Mama Zawadi asizae, Mama Zawadi asizae. Inazungumza. Na mashetani wanapoisikia sauti hiyo, kama ambavyo Mungu alisikia sauti ya Habili naye akashuka kuja kutekeleza, ndivyo inavyotokea ile damu ya kafara ambayo imemwagwa ili wewe usizae, inakuwa kwenye njia panda au kwenye mto au kwenye ziwa au mahala popote, inakuwa inazungumza jina lako, asizae, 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 asizae. Kwa hiyo ndio maana anajikuta mtu akienda hospitali anaambiwa huwezi kuzaa kwa sababu mirija yako ina matatizo fulani, au huwezi kuzaa kwa sababu una matatizo kadha wa kadha. Lakini kumbe shida imeanza, kuna mtu aliyetoa kafara ili mtu huyo asizae. Ni muhimu sana kujua hayo, kwamba ipo kafara inayozungumza juu ya tatizo lako. Na inakuwa mara nyingi kama mtu ametoa kafara, ili mradi ile kafara bado inazungumza, hata kama ufanyeje hauwezi kutoboa, kwa sababu kafara inazungumza. Naomba niwaruhusu wale mabwana waondoke. Na waruhusu muondoke tafadhali. Kwa hiyo ili mradi ile kafara imemwagwa, ili mradi ile damu inazungumza pale, inakuwa inaongea asizae, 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 asizae. Damu hii inaweza kuwa mlimani au njia panda. Sasa wewe, kwa sababu ile kafara imemwagwa kwa sababu yako, ndiyo magonjwa yanaanza. Mara hormonal imbalance, mara mirija imeziba, mara mayai hayapevuki, mara. Lakini kimsingi Kunakuwa na damu ya kafara ambayo imetolewa mahali inayosema mambo mabaya kuhusiana na wewe. Inatokea kwa mfano, kuna mtu anataka wewe ufukuzwe kazi, uharibikiwe, anakwenda kwa mganga wa kienyeji, kwa mchawi, anamwambia bwana, mimi nataka huyu aharibikiwe, nataka huyu asiolewe, nataka ndoa yake ivunjike, nataka ugue ugonjwa wa moyo, nataka apate ajali, nataka awe kilema, nataka haribu mimba, nataka akizaa azae watoto waliokufa. Basi mganga anamwambia basi lete mbuzi. Basi usiku wa manane unamwona mtu na mbuzi wake ndani ya Land Cruiser linaelekea Bagamoyo, limebeba mbuzi, anaelekea Tanga au anaelekea njia ya kuelekea Lindi, amebeba mbuzi. Mchana unamwona ni mheshimiwa anafunga tai vizuri, lakini kumbe ni mchawi, mganga, mshirikina, anaenda na mbuzi wake. Akifika kwa mchawi anamwambia watakaje? Anamwambia bwana, mimi nataka yule jamaa pinde mdomo, nataka yule jamaa watu wote wamchukie, nataka yule binti asipatikane hata mtu wa kumsemesha, hata wa kumwambia I love you. Nataka huyo kijana familia yao wakifika chuo wafariki. Hiyo damu anakwenda anachinja. Anapochinja damu inamwagika, inamwagika, inamwagika. Inapomwagika yanaitwa mashetani kuja kula hiyo damu. Unajua chakula cha mashetani au majini yanakula kama vitu vitatu. Cha kwanza ni damu, cha pili ni harufu ya ubani, cha tatu ni harufu ya udi. Yanapenda kula, ni sehemu ya chakula. Kuna wakati mwingine mtu akitaka kuyaita majini anachoma udi au anachoma ubani. Unaponukia namna hii ubani unanukia, majini yanakuja yale chakula. Ndiyo maana unaweza ukaona kwenye maduka mengine mtu ana duka lake lakini anachoma ubani, anachoma udi. Maana yake ni nini? Maana yake majini yaje ili yavute wateja. Ndiyo maana unaweza ukaenda dukani, unapita dukani kama unapitiliza hivi, ukikaribia unarudi tena unaangalia, unapita tena unarudi unaangalia tena, unaitwa mle ndani, lazima ununue kitu. Hata kama huna cha kununua utanunua hata ugolo, kwa sababu unaitwa mle ndani. Kwa hiyo huyo mtu anamchinja yule mbuzi au anamchinja yule kondoo, anayaita majini, njooni mle sadaka. Kuna mama mmoja anatakiwa asizae, anatakiwa asiolewe, anatakiwa asisafiri. Kuna ndoa moja lazima waachane. Yale majini yanakunywa hiyo damu, yanakunywa hiyo damu, yanaambiwa nendeni. Na baadhi ya damu nyingine inabaki pale, imezagaa pale. Kwa kuwa damu ni uhai, kwa kuwa damu inazungumza, kwa kuwa Mungu shetani wa dunia hii anasikia sauti ya damu, kwa hiyo damu inakuwa inaongea, afilisike, afilisike, jina linatajwa, Ndiringo afilisike, Mkung'unda afilisike, Mhando afilisike, Gwajima afilisike, Elikana afilisike, Rajabu afilisike, fulani damu inaongea. Hata sasa hivi kuna damu mahali inazungumza, asiolewe, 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 asiolewe. Ndiyo maana mtu anakupenda, unaona mtu amekupenda kabisa, lakini unashangaa anageuka anapiga kona. Kuna damu inazungumza mahali mpaka uinyamazishe hiyo damu. Kuna mtu ametoa kafara ili kwamba uwe kama ulivyo. Hebu nisikilize nikuelezee zaidi. Naongea kwa habari ya kafara ya damu. Watu wengi hawajajua kwa nini Yesu alikufa msalabani. Yesu alikufa ili afanyike kafara ya uzima wetu. Bila kafara hamna kitu. Ndiyo maana imeandikwa karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Yaani Yesu alikufa kwa sababu alipokuwa msalabani damu yake ikamwagika, ili ile damu ina uhai ndani. Uhai wa damu yake unatupa uzima sisi. Uhai wa damu yake unatupa afya. Uhai wa damu yake unatupa mafanikio. Uhai wa damu yake unatupa upenyo. Kuna uhai ndani ya damu ya Yesu. Na vile vile Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, usile nyama pamoja na uhai wake, yaani damu. Kwa hiyo ndani ya damu kuna uhai. Uhai wa mtu unakaa ndani ya hiyo damu. Sasa huyu mtu asiyekupenda anachinja mbuzi wake hapo. Akichinja mbuzi wake, ile damu inamwagika njia panda. Ni usiku, damu inamwagika, alafu anakutaja jina. Yule mbaya wako anaambiwa, bwana mtaje jina. Wanakutaja jina, Bwana Rashidi afe kwa ajali, Bwana Umar afe kwa ajali, Bwana John afe kwa ajali, Charles afe kwa ajali, James afe kwa ajali, Asha, Bi Asha afe kwa ajali, Bi Fatma, Dada Esther. Damu ile inabaki pale kwenye kihenge cha wachawi. Fulani Eliza augue ugonjwa wa moyo, Eliza awe na pressure, mama fulani avimbe miguu, mama fulani asione, miguu wake moto. Ile damu inabaki pale, inazungumza mpaka leo, inazungumza tu, afe.